Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz kwenye after party ya Serengeti Lite. Hapa bwana Diamond Platnumz bwana ameshikilia bango ambalo linasomeka nikizeeka nitawaambia. Diamond Platnumz anasema akizeeka atawaambia. Watu wanakula pombe, watu wanakula mvinyo, watu wanacheza mziki. Serengeti Lite kama zote ni mwanzo mwisho, watu ni kubwia tu ma Serengeti Lite. Sasa hapa bwana Diamond Platnumz bwana kwenye hii video ya nitazeeka, nikizeeka nitawaambia, watu wamependa kweli kweli hilo bango, watu wanakula mvinyo, watu wanacheza mziki, watu wanafurahi kweli kweli after party ya Serengeti Lite. Uyakaja akasema ungesubiri jamani kufanya mapati yenu ili janga la Kariakoo likapita kwanza. Alafu Diamond Platnumz mbona huendagi kwenye misiba ya wasanii wenzako? Uyakaja akasema ndo kazini kwake hapo, ni sawa na wewe uache kwenda kazini au kwenda kwenye biashara. Maisha lazima yaendelee. Kwa sababu kwamba wasanii ni kioo cha jamii, wameshindwa kusubiri hata wiki. Mbona na pesa nyingi tu? Mbona msiba wa Dida walisimamisha festival? Au na wewe huna huruma nini? Huyu akaja akasema huo msemo una makosa na pia huwezi mlazimisha mtu na huwezi jua wameshiriki namna gani kusaidia huko. So mambo mengine wache yaendelee. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo huo wimbo mnasikiliza wenyewe tu. Huyu akaja akasema pia kwamba mpeni ndimu Baba Levo. Huyu akaja akasema jamani, si nchi yenu kuna huzuni mkubwa umetokea jamani, hebu kueni na moyo wa huruma kwa wale waliofiwa na watu wao, kwa sababu kwamba hata amjulikani mnataka nini. Kwa hiyo watu wasiendelee na maisha yao, watu wamejitoa kwa moyo safi, mwisho wameishia pabaya. Huyu akaja akasema kwamba watajua wenyewe, kwa sababu kwamba huyo dada macho yote kwa Diamond Platnumz tu. Huyu akaja akasema yani malaya yuko bize kwa brother Mondi. Anasema kwamba nisijejikuta Central mdomo wangu koma mie. Huyu akasema kwamba Baba Levo akasemaje hapo? Anasema naombeni ndimu. Huyu akaja akasema naombeni ndimu, ila Baba Levo kweli cha pombe. Huyu akaja akasema, akaja akasemaje huyo? Akasema Baba Levo ndimu, Baba Levo yeye yake ndimu tu. Huyu akaja akasema ndimu ndimu ndimu. Kwa sababu kwamba naombeni ndimu ila Baba Levo. Kwa sababu kwamba brother yeye anagombania ndimu tu. Huyu akaja akasema pia kwamba party za Diamond Platnumz tusubiri mwaka 2050. Kwa sababu kwamba kwa hiyo na Divoice anakunywa. Kwa sababu kwamba huyo mwenye kijamba koti na tumiwani tweupe ni nani? Yakasema pia kwamba mimi nachukia kila siku kutulingishia miezi mitatu sasa imepita. Ana maana gani huyo? Yakasema pia kwamba nimechoka kuisikiliza hii ngoma humu mitandaoni tu. Kwa sababu kwamba Baba Levo naombeni ndimu. Kwa sababu kwamba naombeni ndimu. Sasa kwa sababu kwamba sasa wenzake wana flow, yeye anaomba ndimu tu. Anasema kwamba wenzake wanachoronga kule na kuwapa watu moyo, wao ndio kama hivi. Anasema hii miumbwa, anasema ipo siku yao period. Kwa sababu kwamba ngoma letu la Disemba tunaruka nalo, nikizeka nitawambia. Naipenda kabla haijatoka. Kwa sababu kwamba huyu jamaa utasema yeye ndio Onesimo. Huyu akaja akasema Simba. Huyu akaja akasema kwamba kumbe ndo maana Baba Levo kila muda kachachuka, anakula ndimu kumbe hatari. Kwa sababu kwamba sema Mondi na Divoice vinaivana sana. Kwa sababu kwamba mademo anashukuru Zuchu hayupo hapo. Kwa sababu kwamba nimegundua wivu wa Mwambino. Anasema mtazame vizuri, Mwambino kafikiri dogo iko na mtongoza huyo mdada hapo mbele. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba hiyo pisi kwa jinsi ilivyo lazima wataigombania hawa.
Huyu akaja akasema kwamba nimeona tu ishara ya msalaba. Huyu akaja akasema Billnass hata haenjoy. Kwa sababu kwamba ila light bwana. Huyu akaja akasema kwamba Mondi iachie basi hiyo ngoma. Huyu akaja akasema benga. Kwa sababu kwamba maisha bwana, wengine wapo chini ya kifusi, wengine wapo kwenye mapati. Maisha na siri sana. Tuendelee kumuomba, kuombeana mwisho mwema. Kwa sababu kwamba holiday itoke sasa. Kwa sababu kwamba wadada wanateseka sana kwa mastaa. Kwa sababu kwamba ila Tanzania full of hate, mtu asifurahi na maisha yake, unataka akae home. Sawa, swala la Kariakoo limetokea, ndiyo kweli taifa tuna janga kubwa, ndiyo kweli taifa tuna janga kubwa, ila maisha lazima endelee. Nyie mnao comment hata hamjawahi kufika kutoa hata maji. Hebu wa Tanzania muwe mna relax. Anasema sio kila kitu tunachosema kwa wasanii kwetu wanafanya vile ambavyo mtakavyosema nyie. Yakaja akasema mpeni ndimu mzee baba, kwa sababu kwamba asema Chibu babu unazingua sana hili goma silitoke. Kwa sababu kwamba Billnass akaweki moja za moto. Kwa sababu kwamba nilijua tunai hawezi kukosa hapo. Yakaja akasema nilichogundua tutafuteni hela wazee. Kuna masela wapo hapo hata time hawana ya kumshangaa Diamond Platnumz. Yakaja akasema Baba Levo, kwa sababu kwamba hili goma liachiwa ise. Yakaja akasema nimegundua wivu wa Mwambino, mtazame vizuri, amerudia comment by the way huyu.